Sikio la kufa huwa halisikii dawa, lakini pia penye miti huwa hapana wajenzi. Ni moja kati ya methali ambazo tumekuwa nazo, zimekuwa zikitulea na kutupa nguvu zaidi katika upambanaji, lakini pia kutupa angalizo zaidi katika maisha kwamba kadri unavyozidi kuishi unatakiwa kutambua kwamba kuna baadhi ya watu hawashauriki na wala hawawezi kubadilika. Kuna baadhi ya mambo yakiamua kutokea bwana, hata utumie nguvu kiasi gani hayazuiliki na huwezi kuyazuia kabisa. Ndo maana halisi ya sikio la kufa halisikii dawa. Lakini pia kuna penye miti hapana wajenzi, kwamba kuna sometimes, mara nyingi maeneo ambayo yanakuwa na fursa, watu wanaokuwa wanaishi katika eneo husika ama watu ambao wanakuwa karibu na fursa husika huwa hawazitumii fursa hizo. Hapa nazungumzia moja kati ya fursa kubwa kabisa ya busara yenye nguvu, lakini pia yenye nyota kali sana ya kung'aa na kupendeza kabisa macho pale WCB. Lakini vipi tukija kwenye familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa sasa design kama inazidi kujizolea ubaya zaidi kwa macho ya watu kutokana na kile kinachoendelea. Kuna kitu cha ajabu ambacho kinaendelea katika maisha yao, hususan huku akihusishwa Aaliyah, tena akihusishwa na Zuchu. Leo bwana, katika kupita-pita kwangu katika mitandao ya kijamii nikaja kugundua kwamba Zuchu amemunfollow Esma Platnumz rasmi. Ukipita katika ukurasa wa Zuchu huwezi ukakuta jina la Esma Platnumz. Wakati ukipita kwa Esma utakuja kukutana na Esma bado amemfollow Zuchu, lakini kipindi cha nyuma, siku kama moja hivi, Esma Platnumz alionekana akiwa na Aaliyah kwenye video moja pamoja na Juma Lokole wakiwa wanazungumza na wanacheza kabisa, wanafurahia maisha yao. Lakini mbaya zaidi, kuna maneno ambayo aliyaweka chini pale kwenye caption Esma Platnumz ambayo hayakuwa rafiki hata kidogo. Sasa tukaona kuna jambo gani hapa linaloendelea kati ya hawa watu wawili, ikizingatiwa familia hii imekuwa haijambariki ama haijabariki moja kwa moja uwepo wa Zuchu katika familia yao, huku watu wengi wakizungumza kwamba hawa watu huenda wapo katika mahusiano, ni maanisha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na ilishafahamika pia kwamba kabla ya Zuchu, Aaliyah alikuwa ni moja kati ya watu wanaotoka na Diamond Platnumz. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba Zuchu hakupata kibali cha moja kwa moja kwa familia ya Mama Dangote, lakini Aaliyah alikuwa tayari ameshapata kibali na ni rafiki mkubwa kabisa wa Esma Platnumz. Sasa katika kuendelea kuchunguza kupitia ukurasa wa SNS, ngoja kwanza tutoe pia credit kwa SNS kwa sababu walijaribu kumtafuta Esma na kumpigia simu kabisa ili waweze kuzungumza naye. Kwa bahati mbaya alipoulizwa tu kuhusu Zuchu akakata simu kabisa, as if kwamba hataki kumzungumzia kabisa Zuchu, hayuko tayari kupata habari zozote za Zuchu wala hataki kumzungumzia kwa namna yoyote ile. Lakini pia Zuchu, kitendo cha kumunfollow Esma Platnumz kinakuja kutupa picha kwamba yeye mwenyewe Zuchu kwa sasa hahitaji kusikia chochote kuhusiana na Esma Platnumz, pia hataki kuona chochote anachokifanya, kwa sababu unapomunfollow mtu ina maana hauko tayari kabisa kujua activity zake zote za siku, za wiki, hata mwezi mzima, inategemea na kipindi ambacho utakuwa umemunfollow. Sasa hii ikawa inaleta maswali mengi sana katika tasnia ya Bongo Flava, ukizingatia Zuchu mbali na kuwa anahisiwa kuwa na mahusiano na kaka yake Esma Platnumz ambaye ni Diamond Platnumz, bado pia ni msanii wa WCB, yani Wasafi Classic Baby, ambayo ni hazina kubwa zaidi ya familia ya Mama Dangote. Kiuhalisia kuna baadhi ya mazingira ambayo wengi tunashindwa kuyaelewa kutokana na familia hii, kwa sababu tumeshuhudia muda mwingi tetesi nyingi zikisemekana kwamba Esma Platnumz huwa ni mtu ambaye anapenda ama anakuwa na wivu kwa watu ambao wanadate na kaka zake. Sasa hii inakuwa ni changamoto, kama anamuonea wivu kaka yake kwa staili hiyo, anahitaji kitu gani? Kwa sababu kwa umri aliofikia Diamond Platnumz, yeye mwenyewe alithibitisha kwamba kwa umri aliofikia yeye si mtu wa kupangiwa maisha gani ya kuishi ama mama mpangia aishi na nani. Ni kitu ambacho hakiwezekani by the way, na si kitu rafiki kabisa, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, yeye ana maisha yake binafsi na anatakiwa kuishi maisha yake pasipo kuangalia nani atasema nini na nini kitatokea, kwa sababu mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Lakini wengine wanasema, kwa sababu mtandao wa kijamii kila mtu anazungumza la kwake, lakini wengine wanasema kwa sababu Zuchu imeshajulikana kwamba ana double release Ijumaa, huenda ikawa ni attention ambayo inakuwa created kwa ajili ya kupush kazi yao. Lakini hatujazoea kuona Zuchu akiwa katika hizi drama ama akiwa kwenye kiki za namna hii, mbali na Mahaba Ndindindi ambayo alikuwa ameilaunch pale Mlimani City, ambayo wengi pia ilipambwa na kubustiwa, watu wakihisi kwamba Diamond Platnumz siku hiyo huenda angetambulishwa, lakini alifanya tamasha lake kubwa kabisa na kwa mafanikio makubwa sana mwanadada Zuchu. Ila mbaya zaidi ni kwamba watu wanachukulia kwamba familia ya Diamond Platnumz muda wote inatengeneza kiki hata kwenye mambo ambayo wakati mwingine hayatakiwi kugusa familia. Kuna mmoja ameandika waraka mrefu sana, lakini ndani anajaribu kuelezea kwamba tusishangae kuona haya mambo yakiendelea katika kipindi ambacho Zuchu anatarajia kuachia kazi zake mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu familia ya Diamond Platnumz yenyewe haioni haya kufanya kiki ambazo zinahusisha mpaka familia kwao. Kama kuna mafanikio ama inapokuja swala la kupush kazi zao, huwa wanahusisha mpaka familia wakati mwingine. Lakini wanasema inakuwa ngumu mara nyingi kuiboost kiki yao, kwa sababu upande wa Khadija Kopa huwa hayupogi tayari kwenda na trend zao. Yeye ni moja kati ya wanawake ambao wanajiamini katika kazi zao, lakini pia amejiwekea misingi ya kwake binafsi ambayo anaamini akipita humo ndimo mtakapomfanya yeye kufikia malengo yake, lakini pia ndiyo njia itakayomfanya alinde heshima yake. Lakini kwa upande wa WCB, Wasafi pamoja na familia ya Diamond Platnumz, wao kiki ni kama maisha yao, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho wengi wali kuwa disappointed sana ni kipindi ambacho kiki ya tangazo la mtandao wa simu ambao amelichukua Diamond Platnumz hivi karibuni lilimuingiza mpaka mama mzazi katika sintofahamu hiyo, yani na yeye alikubali kuingia mkenge na kushiriki katika kiki hiyo, kitu ambacho wengi walisema oh, ni kitu ambacho si rafiki, sio kizuri na wala si cha kuvumilika, kwa sababu mpaka anazungumzia kuhusu kufa kwamba anatamani siku moja akiwa ameshafariki basi afariki akiwa tayari ameshuhudia ama ameona mtoto wake akiwa katika ndoa ambayo ni salama kabisa. Lakini mwisho wa siku tukaaminishwa kwamba ni ndoa inaenda kutambulishwa, amepata mtu sahihi kabisa Diamond Platnumz, na ni kipindi ambacho akina Esma Platnumz, Mama Dangote akamfollow Zuchu, na mambo kibao yakaendelea. Mwisho wa siku tukaja kugundua kwamba ni tangazo la simu. Lakini pia kipindi cha Mahaba Ndindindi, Mama Dangote pia alimunfollow Zuchu. Romy Jons akamuuliza kwamba nasikia eti ndo anaenda kutambulishwa, ndoa inafungwa, akasema hapana, anavishwa pete. Sasa anavishwa pete, kwa bahati mbaya kumbe hakukuwa na pete yoyote, isipokuwa ilikuwa ni bonge moja la show ambayo kwa kweli ilifana sana na hongera kwake, isipokuwa ile attempt ambayo ilitumika watu wengi hawakuifurahia. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hiki kinachoendelea? Je, ni sahihi kumfanya Diamond mtoto siku zote kumpangia ama kutaka awe na mtu fulani? Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Instagram unapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Asante na kwa heri kwa muda.